Ya Muungano wa Tanzania. Mbele yenu naitwa Rijai maarufu kama Cutting Master. Ninaomba radhi sana kwa serikali yangu, ninaomba radhi sana kwa jamii yangu, ninaomba radhi kwa yoyote ambaye nimemkwaza kwa namna yoyote ile. Pia ninawaomba Watanzania wenzangu pia mnisaidie kuniombea radhi kwenye mamlaka husika, mnisaidie kuniombea radhi kwa mama yangu Gwajima, mnisaidie kuniombea radhi pia kwa dada yangu Catherine. Ninaomba Watanzania wote kwa ujumla radhi kwa hicho kilichotokea. Maudhui huenda hayakuwafurahisha baadhi ya watu, lakini ninaomba, ninakiri kwamba nimekosa, ninaomba nisamehewe. Mimi ni kijana mtafutaji tu, mtafuta tonge tu, sina chochote kile kibaya ambacho nachofikiria kwenye ubongo wangu zaidi ya kwamba naitakia mema sana nchi yangu, na pia nimebeba ndoto za watu wengi sana ambao wananizunguka. Ningeomba sana nisamehewe, naomba sana sana sana, naomba kwa serikali yangu tukufu ya Mama Samia, kwa viongozi wangu watukufu kabisa, naombeni nisamehe sana. Mamangu Mama Gwajima, naomba nisamehe sana. Dadangu Catherine, naomba nisamehe sana. Mimi ni kijana, kuteleza huenda ikawa nimeteleza kwa bahati mbaya, lakini ninaomba radhi na nakiri kwamba nitakuwa miongoni mwa watu bora sana wa kuhamasisha watu kuwa na maadili mema. Nina mengi nimeyafanya kwenye jamii yangu, pia nina mengi nitaendelea kuyafanya kwenye jamii yangu, na nikipata nafasi pia ya kuendelea kuisifia au kusifia ubora wa nchi yangu, nitafanya hivyo kadri nitakavyoweza, kwa sababu napaswa kutengeneza kwa ajili ya jamii yangu. Nawapenda sana Watanzania, naombeni sana Watanzania, naombeni radhi kwa mamangu Mama Gwajima, naomba samahani sana. Nimesikia na nimeona na naelewa pia. Kwa hiyo naombeni mtoto wenu, kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Nawapenda sana Watanzania. Amen.
Hiyo imekuwa ni moja ya video ambayo ameweza kuiachia kinyozi maarufu Cutting Master, ambaye amekumbwa pia na taarifa ambazo tayari tumeweza kuzipokea mara baada ya maudhui ambayo aliweza kuiachia katika mtandao wa kijamii, ambayo ilionekana kabisa kwamba anahamasisha ngono kwa watoto wadogo. Sasa kwa kupitia wizara ambayo nafikiri ipo kwa ajili ya kusimamia maendeleo ya jamii, lakini pia wanawake na watu maalum, katika kipengele ambacho bado kinazidi kuwalinda watoto, yani katika kipindi ambacho alikuwa akifanya na maudhui ambayo aliweza kuiachia kwa hadhira, ilikuwa ni moja ya maudhui ambayo bila shaka ilikuwa yakihamasisha pia masuala ya ngono, yani mapenzi kwa watoto. Sasa ni swala ambalo limeweza kuonekana kabisa kwa hivi sasa kwamba jitihada zake za kuomba msamaha bado halijakizi vigezo. Yani Mheshimiwa Gwajima, ambaye nafikiri ni swala ambalo aliweza kulitolea mfano kwamba imekuwa ni kawaida kwa wasanii wakina Doto Magari na baadhi ya watu mbalimbali ambao walioweza kuomba msamaha kwa jamii, lakini mwisho wa siku makosa yamekuwa yakijirudia yale yale. Kwa hiyo wameomba kwamba hatua na sheria stahiki, na wameweza kumuomba Cutting Master aweze kuripoti kabisa haraka iwezekanavyo kwa vyombo vya sheria, ili mradi pia hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Yani huyu ndo anaweza akawa ni mfano wa kuigwa katika sakata hili.